Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kala ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kala, fikiria Kiboko.
Ndugu wadau, lengo la kukutana nanyi leo ni kuwafahamisha kuwa tume imekamilisha maandalizi kwa ajili ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Mbeya kwa halmashauri nilizozitaja hapo awali, pamoja na mkoa wa Dodoma kwa halmashauri za wilaya ya Bahi, Chamwino na Kongwa. Halmashauri za wilaya ya Chunya, Mbarali na Rungwe zilizoko katika mkoa huu wa Mbeya zitafikiwa katika mzunguko mwingine wa uboreshaji utakaofuata hivi karibuni. Tunaamini kama tume kuwa mafanikio ya zoezi hili yanategemea ushirikiano wa wadau mbalimbali mkiwemo ninyi, kwa sababu mpo karibu na jamii mnayoiwakilisha ambayo ndiyo walengwa wa zoezi hili. Pamoja na kwamba mnayo majukumu mengi na ya muhimu, mmetambua umuhimu wa zoezi lililo mbele yetu na mmeweza kuhudhuria mkutano huu. Uhakiki huo ulilenga kuangalia iwapo kuna maeneo yanayohitaji kuongeza vituo. Kutokana na uhakiki huo, vituo vya kuandikisha wapiga kura kwa nchi nzima viliongezeka kutoka 36,549 hadi vituo 37,407. Kwa mkoa wa Mbeya, vituo hivyo vilipungua kutoka vituo 2,248 vya kuandikisha wapiga kura vilivyokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia vituo 1,511 mwaka huu. Imetokana na kugawanywa kwa mkoa huu na kuwa na mikoa miwili ya Songwe na Mbeya. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ulikwisha anza na tayari takriban mikoa 16 imekamilisha zoezi hili tangu kuzinduliwa kwake tarehe 18 mwezi Julai mwaka huu mkoani Kilimanjaro. Pia unahusisha wale ambao wamehama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine ya uchaguzi, na wale ambao kadi zao zimeharibika au kupotea, na wale ambao wanatakiwa kuondolewa kwenye daftari kama vile wale waliofariki na kupoteza sifa. Ndugu wadau, elimu ya mpiga kura ni eneo lingine muhimu katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama tunavyofahamu, kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kimeipa tume mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kusimamia na kuratibu taasisi au asasi zenye sifa ya kutoa elimu hiyo. Tume kwa upande wake inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa kutumia njia mbalimbali katika kuwafikia walengwa wake, kama vile kutumia gari la tume la matangazo, mtaliona linazunguka katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mbeya, na vivyo hivyo tume pia imekuwa ikishiriki kwenye maonesho mbalimbali. Kwa mfano, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilishiriki maonesho ya Nane Nane mwaka huu mkoani Simiyu. Pia kuwa na mwitikio mkubwa wa wananchi waliojitokeza kujiandikisha, ikiwa ni zaidi ya vile ambavyo tume ilitarajia. Wengi walijitokeza kwa lengo la kujiandikisha kama wapiga kura wapya na wengine walikuwa wanaboresha taarifa zao. Tume inaamini ninyi wadau wa uchaguzi mnawakilisha kundi kubwa katika jamii, na kuwa ujumbe ukifika kwenu basi utakuwa vile vile umefika kwa jamii mnayoiwakilisha. Ndugu wadau, Wakati wa mkutano wa tume na viongozi wa vyama vya siasa kitaifa uliofanyika tarehe 13 Juni 2019 jijini Dar es Salaam, viongozi wa vyama vyote vyenye usajili wa kudumu ngazi ya taifa walipatiwa nakala tepe ya vituo vya uandikishaji nchi nzima.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.